Habari gani mtazamaji wa Mchomvu TV, ni wasaa mwingine tena kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo. Bwana, leo nakupea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwa sasa wana mkakati wa kuendelea kuboresha kikosi chake licha ya dirisha dogo kufungwa, lakini Simba bado wana malengo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao katika dirisha kubwa ambalo litakwenda kufikia mwishoni mwa msimu huu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Eldin Haki Benchika. Simba ina mikakati mizito ya kutengeneza kikosi cha ushindani mkali kwa ajili ya msimu ujao 2024 na 25. Tayari imeunda timu ya maskauti inayosambazwa nchi tofauti kwenda kuangalia wachezaji wenye viwango vikubwa. Mchomvu TV imepata taarifa ya timu ya maskauti itafanya kazi kwa awamu mbili. Majina yanayopendekezwa kwa sasa mwezi wa tatu na mengine mwezi Juni, kisha wataamua nini, nani wanamsajili. Kiongozi huyo alisema timu ilitumwa kuangalia wachezaji kwenye AFCON Ivory Coast imepeleka majina mawili mezani ya wachezaji wanaochezea Mauritania, si wengine ni nahodha anayecheza kiungo namba 8 Boda Muhusini na beki wakati Lamine Ba. Hao ni moja ya wachezaji kutoka nchini Mauritania ambao Simba wameona kwamba huenda wakawafaa katika dirisha kubwa la mwishoni mwa msimu huu. Simba wapo katika mikakati mizito kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kwa ujumla. Kumbuka Simba simu minne mitano kwa sasa bado hawajafika hatua ya nusu fainali, wanaishia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo msimu huu wanajizatiti kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa nguvu ili kufikia malengo yao kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni Mchomvu TV, na kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Kwa leo nimekusogezea hii kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wamesambaza mauskauti wao katika michuano ya AFCON huko nchini Ivory Coast, na kwa sasa tayari majina ama yamependekezwa majina mawili mezani. Kiungo nahodha wa Mauritania anayecheza katika kiungo ya kati namba 8 Boda Musini na beki wakati Lamine Ba ni moja kati ya majina ambayo yamependekezwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mchanganyika Machi na mwingine utafanyika Juni kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wazuri kuelekea dirisha kubwa la usajili msimu huu. Hii ni Mchomvu TV, enda kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.